Kuna mzee mmoja alionekana, mzee mtu mzima, umri umekwenda, alionekana yupo mahali yuupalilia mwembe. Wale waliokuwa wanamtazama kila wakiangalia ule umri wa ule mzee na yale maembe ambayo kwamba yuwapalilia ni vitu viwili tofauti sana. Yaani huu mzee hata kama yuwapalilia huu mwembe, ina maana huu mwembe, haya maembe ambayo kwamba atakuja kutokeza hato yala huyu mzee. Watu wakawa wanamfanyia istihzai, lakini pamoja na istihzai zote wakaamua kumface, kumuuliza, kwa nini wapalilia huu mwembe? Mzee huyu akajibu jambo la kustajabisha sana, akasema, na upalilia huu mwembe sina maana mimi ndio nije ni chume maembe haya, lakini ili munielewe, zaraa abana, mababu zetu waliotangulia walipanda mwembe kama huu, wao hawakula, lakini si tulikula. Na mimi leo napanda mwembe kama huu na kuupalilia, sina haja mimi ni ule, lakini kuna wanangu na wajukuu zangu watakuja kufanya nini? Watakuja kula. Basi wale mabwana walipojibiwa majibu kama haya wakafurahi sana, akajua mzee yuko vizuri, kama yuwafikiria mustakbal wa jamii na taifa itakalokuja, bila shaka huyu ni mtu muhimu sana. Kwa nini nasema hivi? Nasema haya maneno kwa sababu kile ambacho kwamba chafanyika katika nyuso zetu sisi tutaona kambi labda ni part time ama ni jambo tu ni lazima kila binadamu alipitie, lakini lina maana kubwa, jambo la kumtoa mwanao umpeleke madarasa ende akaisome dini yake.